Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo. Young Africa walivyoziba pengo la Fiston Kalala Mayele kimya kimya kabla hajapanda ndege kwenda Riyadh, Saudi Arabia. Msimu mmoja nyuma yake Manchester City walikuwa mabingwa wa ligi kuu England na mfungaji bora alikuwa Riyad Mahrez, alifunga mabao 24 msimu huu katika ligi hiyo, ulikuwa ni msimu wake bora zaidi. Hivi ndivyo ambavyo Young Africa ameziba pengo la Fiston Kalala Mayele mpaka sasa. Inawezekana tusubiri mpaka mwisho wa msimu, lakini mpaka sasa ndivyo ambavyo inaonyesha Young Africa wanajaribu kufanya kile ambacho Pep Guardiola amewahi kukifanya katika soka. Guardiola ni muumini wa kutengeneza nafasi katika soka, halafu mchezaji yoyote anafunga. Aliwahi kufanya hivyo akiwa na Barcelona. Kuna nyakati alikuwa anaichezesha Barcelona bila mshambuliaji, angeweza kumweka nje David Villa na nafasi yake ingekwenda kwa Lionel Messi. Yeyote katika kiungo au mawinga angeweza kufunga. Labda ni namna ambavyo Young Africa wameziba pengo la Mayele bila kujua. Mabao hayajaenda sana kwa Kennedy Musonda wala kwa Clement Mzize. Mabao ambayo Mayele alikuwa anafunga yamekwenda kwa zaidi kwa wachezaji na viungo. Mpaka sasa kinara mabao ni Stephen Aziz akiwa na mabao 10. Mabao ya Azizi ambayo ni kiungo yasingetosha kuiweka Young Africa kileleni. Maxi Nzengeli ana mabao 8 wakati Pacome Zouzoua ana mabao 6 huku Mudathir Yahya Abbas akiwa na mabao 6 pia. Kwa ujumla mpaka sasa viungo hawa Young Africa wana mabao 30. Wakati huo huo mpaka kufikia hatua hii Mayele Fiston alikuwa na mabao 10, ingawa mpaka mwishoni mwa msimu alifunga mabao 17 pekee. Ina maana mpaka sasa viungo wapya wawili wa Young Africa Pacome na Maxi wameshafunga mabao ambayo Mayele alikuwa amefunga mpaka hatua hii ya ligi. Wamefunga kwa ujumla mabao 12, wameshabakisha mabao 5 tu kufikia mabao ambayo Mayele alifunga msimu mzima katika ligi. Ni jambo ambalo linawezekana kama Young Africa wakiendelea kutengeneza nafasi kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Hii ndiyo ambayo ilikuwa falsafa ya Guardiola. Ukitengeneza nafasi basi yeyote anaweza kufunga. Ukiachana na Pacome na Maxi ambao ni wapya, viungo wawili wa zamani Mudathir Yahya Abbas na Aziz Ki wamekuwa na hamu ya kufunga. Azizi ambaye msimu uliopita alikuwa na msimu mbovu tayari amefunga magoli 10 na anaongoza kwa kufunga mabao katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hii imewasaidia kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Wengi walitazamia Yanga izibe pengo la Mayele kwa kumpata mshambuliaji ambaye atafunga mabao 20, kitu ambacho kimewafanya wakamsusha Joseph Guede. Siku hizi kuna mambo mawili yametokea katika soka. Kwanza ni viungo kufunga sana kwa mujibu wa mifumo ya soka. Hizi ndizo nyakati ambazo unaambiwa kuwa wakati mwingine sio lazima mshambuliaji afunge sana, bali anaweza kuwa na sifa ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Katika kombe la dunia mwaka 2018 pale Russia, Ufaransa walitwaa bila mshambuliaji wao Olivier Giroud kufunga bao. Kocha Didier Deschamps aliamini kwamba Giroud alikuwa bora zaidi uwanjani kwa kuwatengenezea nafasi wenzake. Ni kitu kigumu kuingia katika akili ya shabiki wa zamani. Kwa sasa duniani imebadilika. Lakini pia dunia yenyewe nayo imebadilika. Siku hizi kuziba pengo la mshambuliaji imekuwa habari ngumu. Kama unaweza kumpata mshambuliaji atakayefunga mabao 17 kama Mayele, basi una bahati, akikupokonya unaweza usimpate mshambuliaji wa namna hiyo kiurahisi. Hii sio kwa Young Africa tu, bali kwa dunia nzima. Washambuliaji wamekuwa wachache. Haishangazi kuona kwamba ilikuwa wazi Yanga wamempoteza Mayele baada ya msimu ule wa ligi na michuano ya kombe la shirikisho. Lazima wakubwa walikuwa wanatamani. Nilijua ya kwamba Yanga wangepata shida kupata mbadala wa Mayele. Ni kama ambavyo Mamelodi Sundowns wanapata shida kumpata mbadala wa Peter Shalulile. Wafungaji ni haba sana barani Afrika, wafungaji ni haba sana duniani. Kwa ujumla, unaweza kusaidiwa kwa kugawanya mabao kwa wachezaji wako. Fikiria kwamba Young Africa hata Dickson Job na Yao Kouassi Attohoula wamefunga katika ligi kuu. Kitu kingine ambacho labda kilikuwa kikwazo kwa Young Africa kutawanya mabao yao ni uwepo wa Mayele. Ukiwa na mshambuliaji kama yeye, timu nzima inamwangalia katika move zake, ni jambo la kawaida tu. Unapokuwa na mchezaji kama yeye, ghafla kila mchezaji anamuona kwamba yeye ndiye mchezaji anayepaswa kupeleka mpira wavuni na yeye ndiyo focal point. Anapokosekana mchezaji wa aina hiyo, basi huduma za mchezaji zinatawanywa kwa wachezaji tofauti wanaochukua nafasi. Pambano la juzi dhidi ya KMC, Nickson Kibabage alimtazama Mudathir Yahya Abbas katika nafasi akampasia akafunga. Ilipotokea nafasi nyingine akamtazama Pacome akiwa katika nafasi akampasia akafunga. Mimi msimu uliopita labda angemtazama zaidi Mayele iko wapi, matokeo yake Yanga ingeweza kuchukua ubingwa bila kuwa na mshambuliaji mwenye mabao 10. Kama wakiendelea tabia hii, wanaweza kuwa na mfungaji bora ambaye ni kiungo. Ni kile kile kilichotokea City kwa Mahrez, lakini Liverpool Hii iliyotamba na inaendelea kutamba, mfungaji wao bora siku zote amekuwa Mohamed Salah. Ndiyo maana labda bila Mayele msimu huu kufikia hatua hii, Young Africa wamefunga mabao 39, wakati wakiwa na Mayele walikuwa wamefunga mabao 27. Papo hapo kufikia hatua hii walikuwa wana pointi 40, lakini kwa sasa wanazo 43. Huu ni mwendelezo mkubwa wa tangu Mayele alipoondoka Young Africa, ingawa kwa kawaida hofu inabaki pale pale kwamba Yanga wanapaswa kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele. Lakini japo hapo hapo kuna jambo la kujiuliza kuhusu ubora wa kocha aliyepita Nasreddine Mohamed Nabi na kocha wa sasa Manuel Angel Gamondi. Ngumu kujua tofauti yao kwa namna Young Africa inavyocheza. Kuna watu wamekuwa na wasiwasi na Gamondi baada ya hivi karibuni Young Africa kusuasua katika ufungaji. Hata hivyo, ukifuatilia namba unaweza kuona kuwa Gamondi anaweza kuwa bora kuliko Nabi mpaka sasa. Tunapaswa kusubiri na kuona mpaka mwisho nani ataibuka mbabe, kuanzia uzibaji wa pengo la Mayele hadi namna ambavyo Nabi na Gamondi wanaweza kutofautiana katika ubora. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa safari ya Fiston Kalala Mayele kuzibwa kwenye kikosi cha Young Africa, licha kuwa majuzi aliibuka na kusema kwamba wamemtupia